Barua nilipata, nikaisoma, nimeenda nayo nyumbani. Budget chair lady ameongea. Kwa wengi wale walisikia 3.6 walishtuka. Na mimi nikamsaidia nikasema fanya breakdown. Tujue ni nini na nini na nini tuweze kama serikali ama kama mimi mwenyewe kibinafsi ama kama Sonko Rescue team yangu neno tutafanya nini na nini na nini. Kwa hii budget ya 3 point, umesema 4. Nimeona budget ya kwanza ni plot ambao umeweka plot around 1.6. Hii plot ununuliwa kwa njia mingi. Na Ruai siku hizi kwa shida mingi ya ukora ukora. Na kwa sababu mmekuja through mimi, lazima tuwa safeguard interest zenu. Tuhakikisha mwezi enda kugongwa. So kabla ni commit ile na commit, ningependa kusema hivi sababu speaker yuko hapa, kiongozi hapa wa idara yako, MC wengine wako hapa. Kwanza si tuangalie sababu county tuko na viwanja mingi sana. Hata nyinyi pia mtafute kiwanja ya county kama ni hiyo Ruai. Kuna viwanja mingi tumeregesha kwa serikali na hatuzitumii. Mkipata kiwanja mna apply. Mtachagua komiti ya kina mama wale wako hapa wote wadili na hii shughuli wakiongozwa na Waithera. Sababu ni shughuli ya kina mama. Mwende round. Si lazima, ni lazima Ruai ama mali yote ile Nairobi. Mali yote. So mwende round na waheshimiwa wetu, muidentify kiwanja ya county, muandike barua, muapply. Mkiapply iko na nguvu ya kuwapea hiyo kiwanja. Bora isiuzwe na itumike kwa mradi ya kina mama, ya public use na ya maendeleo. Shida inatokea tukishapea shamba ya serikali mwanze kuuza, hapo hatutaelewana. So hiyo nimekubali. Kwa hivyo mzigo ya 1.6 hiyo tumeondoa kwa ile bajeti yetu. Haya, ya pili ikakuja kuku na nguruwe na mkapeana bajeti yake na bajeti ya kujenga, si ndio? Na mko na account?
This week tutafungua hiyo account.
Mko na form? Mlishachukua form?
Yes.
Mnataka kufungua bank gani? Cooperative.
Cooperative Bank.
Haya, cooperative hata Equity cooperative pia ni sawa.
Yeah.
Kwa bank kitu kinazoitishwa ni kitu inaitwa referee ama mtu ambaye anawajua. Kwa hivyo vile mimi nitafanya kama governor na sisi account zetu ziko Cooperative Bank, leo nitaandika barua niseme nawajua, mfungue account. Kwa sababu gani? Mimi najua pesa ni shetani. Pesa hukosanisha wamama na hukosanisha vijana na hukosanisha watu. Umeelewa? So sababu roho yangu inataka kuwasaidia. Sitaki kuwapatia cash ya kuwasaidia. Ingawaje ninapowapatia pesa kwa account bado siwezi kosa kuwapatia ya kukula. Ila tu niliongea pale kwa kiwanja. Kwa sababu kama ni kuku mtanunua akiwa vifaranga kwanza, si ndio? Mtachukua wiki kama tatu kujenga, si ndio? Na ile pesa nawapea kwa account sababu sitaki muiguse, ni ya mradi. Mkigusa si mradi itakwama. Na si bado mko na watoto wanakula. Na si hamuna kazi. Hamuna fare ya kurudi nyumbani. Sasa hiyo pesa kama hiyo nikipeana kando cash, shida iko wapi? So tutafanya hivi. Tukishatoa 1.6 budget yetu inapungua. Inabaki around 1.7, si ndio? Haya, mshaenda kuangalia bei ya kuku? Bado. Kuku wanauza kuku Gikomba ama Kenchic za kienyeji. Haya. So kusaidiana hapa, kiwanja hiyo tumeondoa, mtafute kwanza. Barua tumesema ya bank nitawaandikia, si ndio? Na tumesema tunafungua wapi? Cooperative ama Equity? Cooperative. Haya, mimi nitawapatia pesa ya kufungua account. Na pesa ya kuanzia mradi. Tumeelewana? Na sitaki mchezo na hiyo pesa. Hii komiti nachagua hapa ya wamama watawafuatilia. Waangalie nini mnafanya na hiyo pesa.
Ukifanya mchezo hiyo ya mwisho sitatoa, si ndio? Kama mnaenda kujenga kuku, mnunue vitu ya kujenga kuku, mtafute mafundi, mwanze kujenga na nione. Tukimaliza hiyo, twende ingine. Kama ni kununua kuku, mlete quotation ya kuku tuwalipe, mnunue tuone. Kama ni nguruwe hivyo, nyumba ya nguruwe tuna hivyo polepole mpaka tufike. Sawa sawa. Na hii ndio uongozi ile mimi napenda. Si ndio? Sababu sana sana wale wanatoka starehe, hamwezi kufa kwa umaskini wakati ya kamanda. Tena mkufe kwa umaskini wakati ya Margaret Wanjiru. Alafu bado mkufe kwa umaskini wakati wa Sonko, Waithera na Shei Wajako. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi kubali. So Mr. West, wakati wenu mingi ya leta hiyo so. Kuja cha lady. Kwa ngapi ndio? Jina ndio. Jina kwa sababu tumesema tutapeana barua Cooperative Bank, eh? Alafu ndio hii account iweze kufunguliwa leo. Mtafungua account mahali niko na account na mahali inajulikana na mahali serikali yetu ya county pia iko na account. Mtaenda mkitoka hapa Cooperative Bank Parliament Branch, mtaona manager hapo anaitwa Winnie. Nitawapatia namba ya Winnie. Ni Cooperative Bank hapo ni Mkale. No, anaitwa Nancy, pole. Nancy, niko na namba yake. Nitawapatia, si ndio? Kwa sababu mtakuwa mmepewa barua, mkifika hapo hiyo account itafunguliwa within dakika 10. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nawafungulia account na 650,000. Sawa sawa. Na hii pesa nimetoa kwa, si pesa ya wizi vile women rep anasema, hii ni jasho langu. Kwanza hii nimetoa kwa salary account ambayo huwa sigusi salary account yangu. Sawa sawa. Na hii cheki iko na tarehe ya leo. Sawa sawa. Na hii account iko na mamilioni ya pesa zaidi ya 20 30 milioni. Sawa sawa. Kwa hivyo hii ni ya kuangalia tu vile mtaendelea. Sawa sawa. Ile labda naweza wakubali kuwatumia kwa hii. Kwa hii mtachukua 250,000 ikuje kwa account ya table banking yenu. Tumeelewana? Alafu hii 400 ianze kujenga nyumba ya kuku na niione. Tumeelewana? Greenhouse, mimi pia ni mkulima, nitawachukulia greenhouse industrial area pale Embakasi. Mbili. Kwa hivyo budget ya greenhouse mtatoa kwa hii. Hiyo ndio tutaenda na nyinyi niwachukulie greenhouse mbili kubwa mpya. Sawa sawa. Kwa hivyo so budget yenu itapungua na hiyo ya plot 1.6 million plus greenhouse moja ni 240 to 50 hapo. So greenhouse mbili ni half a million. So tutabaki tu na budget sasa, mimi kumaliza ni ya kununua kuku na kujenga nyumba ya nguruwe na kununua nguruwe. Ni sawa sawa. Na kwa sababu ya agency na naona nyinyi ni watu mko serious. Kiwanja mkipata, before to process makaratasi, tutawaruhusu tuwapatie barua ya kuoccupy hiyo kiwanja ambayo inaitwa COL, mwanze kujenga. Sawa. Tumeelewana? Kwa hivyo whip utakabidhi hiyo check na kukabidhi wewe, ukabidhi mama mwenzako.
Na iwekwe kwa bank leo leo, itakuwa pesa leo leo. Aya, hii 200,000 ni fare yenu ya leo ya kurudi nyumbani. Na ndio hiyo. So, haya. Kwa hivyo pia nyinyi na challenge, mkirudi ground tafuteni wamama kama hawa kule kwenu, wale wako na shida mbalimbali. Na pia tumesema kwa sababu pesa naye ya Nairobi tumeichunga. Kama hizi siku 27 tuko na 9 bilioni ya kutumia, na tutahakikisha tumeitumia vizuri bila kulipa hewa. Lakini wakati ule mwingine ya ile serikali iliyopita tusingeona surplus ya pesa kama hii. Kwa hivyo mimi nimeona kama juzi tukiwa showground, serikali ya county imefund watu kwa vijiji kutengeneza ma greenhouse, tumewapia watu wengine fish farming. Tuweke sheria. Kwa sasa mimi bila kuona sheria nitajitahidi na Sonko Rescue Team yangu na ile kidogo Mungu amenipea na familia yangu savings, nihakikishe tunageuza maisha wa mama kadhaa na vijana kadhaa, ndio. Lakini ningependa kuchallenge dada zangu na kaka zangu MCAs, the time is now. Na vile mnanisaidia sana, budget mnapitisha, mnapopitisha budget, pitisheni mswada ambao utaangalia mambo ya empowerment ya wamama na vijana kwa mitaa.